Okay, welcome back. Hizi ni mfululizo wa baadhi ya tutorials ambazo naweka kwenye YouTube. Kwa hiyo nilikuwa napenda to discuss kwa pamoja, lakini leo nilikuwa nataka niongelee kabla sijaendelea. Somebody can confirm that so that I can
Yeah,
Ya, uko poa una.
proceed.
unasikika.
Okay, thank you so much.
Nasikia screen inaonekana bwana.
Sasa thank you sana, thank you sana. Okay, leo nilikuwa nataka niongelee swala la correlation with market movement. I want to talk about correlation and market movement kwamba I see kwa sababu naona watu wanauliza mambo ya basket, sijui nini nini basket, JPY basket, DXY, something like that. Kwa hiyo always mimi naongeleaga, mimi nikiwa naongea kitu I'm talking about experience, sio vitu vya kusoma kwenye kitabu wala nini, no. I'm talking about something ambayo nimekaa chini nikaifuatilia kwa muda mrefu na kutoa matokeo yale ambayo sasa ndo nakuja kufanyaje kuyaelezea katika umma. Kwa hiyo ukiona mimi naongelea kitu, ndio maana mara nyingi sana unakuta it's hard mtu kuanza kukufanyaje kukucrash kwa sababu ni something ambayo imepita kabisa kwenye scientific procedure, yani hypothesis formulation, research na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukiona I'm talking about something, you have to understand kwamba nimekipitia na nimekifanyia analysis na nikajua. Kwa kwenye forex tunapoongelea swala la correlation, kuna positive and negative correlation according to PDFs around the Google, si ndio hivyo? Kunakuwa na positive and negative correlation. Kwa kuna baadhi ya pairs ambazo zinakuwa na positive correlation ambapo ina plus one and negative one mara nyingi sana, umeona? Kwa hiyo tuachane na hayo, sisi tunataka tujue, je, is it working na nini maana ya hiyo correlation, yani how would you be benefit with market correlation and movement, something like that. You understand? Kwa hiyo let's take a look on USD quote and base pairs. Do you understand? Ngoja nianze na USD quotes pairs. Yani nikiwa naongelea quotes pairs, sijui inaongelea ile ambayo kwa mfano yani USD iko upande wa kulia, mfano Euro USD, USD huku ni quote, GBP USD, USD ni quote. Alright? Alafu sijui nini nini NZ USD, USD ni quote. Kwa hiyo nilikuwa nataka leo niongelee hizi kwa sababu kwa uhalisia hizi ndio pair ambazo zina uwezo wa kukupa more than 20 pips kila siku. So unaona mimi kila siku na trade, kila siku nakupostia. Yani kuanzia Jumatatu imeanza, umeona Jumatatu nilitrade, siku trade, nilitrade GBP USD, sijui nilitrade Euro USD Jumatatu, ngoja niangalie hapa kwenye live trading hapo hapo hapo. Sasa Jumatatu nataka niangalie ni pair gani trade. Hapa hapa hapa. I think ni hapa hivi. Nilitrade Jumanne GBP CAD. I think nilitrade Jumanne, hii hapa GBP CAD ilikuwa Jumanne. Ya Jumanne, Jumanne, jana Jumatano nimetrade na leo pia nimetrade. Leo ni Alhamisi, si ndio? Lakini ukiangalia pia nazo trade ni zipi? Ni hizo za USD. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni pair ambazo kiuhalisia movement zake kila siku zimechangamka according to locations. Tunaongelea hivyo au mambo ya fundamental. Mimi kwa kweli kwenye mambo ya fundamental sitadanganya, sijui, lakini I can predict the future of the pair by using what? By using chart. Hicho ndo ninachokiweza, lakini kuongelea labda sijui uchumi, sijui imekuwaje, sijui akiongea, sijui interest itapanda, sijui COVID hapana, hayo mambo mimi siwezi kabisa, kwa sababu hayo mambo takwimu zao wanao watu ambao huyo mtu bila kushare hizo information wewe utakuwa nazo. Kwa hiyo ni kama vile unataka kubahatisha kitu ambacho mtu bado hajakifanyaje, hajakisema. Lakini ukiwa na chart, maana yake chart waga tuna work according to our experience. Do you understand? Tunaweka according to experience. Jana nimeona kitu kama hii, umeona hii kitu kama hii kwamba niliona kitu kama hii, sorry, jana niliona kitu kama hii kwamba pair ili break hapa ikarudi ndani ikachukua entry tukaondoka. Sasa leo nimeipata kama hii experience inakwambia kwamba okay, ikifika pale fanya kama ulichofanya jana. Do you understand? Kwa hiyo experience ni kitu pekee ambacho kina uwezo wa kusaidia wewe kuwa katika edge yako ya trading. Tuachane na hiyo, turudi kwenye swala la correlation and market movement. Correlation Kuna positive and negative correlation. I want to talk about this positive market correlation USD pamoja na hizo zingine. Sasa umeona tweet yangu, nimesema kwa nini mara nyingi sana hatupendi kuitumia Euro USD katika trade zetu, au sishauri mtu yoyote kuitumia Euro USD kama anajifunza au anafanya backtest na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu hii pair ya kwanza hapa ni mataifa makubwa mawili. Umeona kuna hawa Euro and USD. These are UKs by the way, I think. Alafu hawa ni Wamarekani. Unaona namna gani ilivyo. Alafu hawa wote wana mitikasi yao, sidhani. Anataka niongelee uhalisia. Kiuhalisia haya ni mataifa ambayo ni makubwa sana na anakurupushani nyingi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna vitu vingi vinatokea katika haya mataifa mawili. Umeona, sitaki kujua nini kinatokea, lakini huo ndio uhalisia, kwa sababu haya mataifa yana uwezo wa kufanya kitu chochote duniani na kikaathiri nchi kama sisi Tanzania, USA, wote hawa wana uwezo wa kufanya chochote, yani wana huo uwezo. Wana uwezo kwa sababu gani? I think wameshikilia baadhi ya something ya wanajua wenyewe, lakini hivyo. Sasa mimi napenda kuongelea chart. Napenda kuangalia chart ya Euro USD, tuiangalie chart ya GBP USD na tuiangalie chart ya AUD USD. Do you understand? Nataka tupate tu kitu fulani hapa. Nataka nione kwamba correlation is real au market movement ndio iko real. Sijui umeelewa? Market movement au correlation. Kwa hiyo ili wakati unaenda kufanya wewe wakati USD, sasa nataka ni buy GBP USD kwa sababu zote zina buy kwa wakati mmoja. No man, unatakiwa uelewe. Sawa, uelewe if it's okay to go like that, kwa sababu naona mtu ana analyze JPY basket ndio imuongoze kwenye JPY. It's okay, ni sawa, inaomba ndio hivyo, sijui DXY sijui nini, kwani lazima uanalyze hivyo? Ina maana kusingekuwa na DXY usingekuwa na trade, let us assume. Au yani ni vitu vya kujiuliza tu kwamba kusingekuwa na kitu kama hicho, je, nisingekuwa na trade? Umesikia? Logical wise, Jan's logical trading, lazima tu trade kwa logic na reasoning. Lazima ujiulize kwamba natakiwa nifanye nini wakati fulani na kwa sababu gani. Huo ndio msingi wa kutrade. Umeona? Kiasi kwamba hata ukipoteza pesa zako katika trade yoyote, unajua nimepoteza kwa sababu hichi nilichokifanya siku zingine. Ukipata kitu kinachofanana na kile, hautokaa ufanyeje? Hautokaa upoteze pesa. Okay, for example, nilishawaambia kwamba maongezi haya tunayoongea kuhusiana na forex ni marahisi sana. Yaani shida inakuja kwa mtu mmoja mmoja kuattend kile anachokijua, kile alichokisikia ndani ya chart kama hii. Yaani shida inakuja kwenye kubuy na kusell. Unaweza kukuta a lot of people, we are so good in elaborating charts, but in trading we are very very poor. Mindset yetu iko down sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuta watu wengi. Sasa hem, tuende tuanze na AUD USD. Sawa, AUD USD napenda niangalie charts za daily. Umeona? Hizi movement zote zinafanana. Sawa, lakini sasa tunataka tuangalie hizo correlation. Sawa. Angalia hii ni chart ya AUD USD. Understand? AUD USD cha kwanza kabisa haikurudi hapa. Nataka uelewe kwamba je, correlation is real? Market correlation is real or alafu cha pili imefanyaje? Ime break hapa. Mark hiyo ya kwanza. Okay, let's go to GBP USD. Oya, mimi nakaa na chart muda mwingi, kwa hiyo najifunza mambo mengi. Yaani kama unataka kujifunza vitu vingi, jifunze kupitia maneno maneno haya hata kusaidia. Yaani uelewa? Umeelewa? Haya, GBP USD ile eneo ili hapa, chart bado haijafika. Mpaka sasa hivi haikufika. Haijafika. Umeona? Mpaka sasa hivi haijafika katika hii area hapa. Market correlation. Tayari ushapata doubt. Twende kwenye Euro US dollar. Okay? USD kuna vitu unatakiwa uweke kwenye akili yako ujue kabisa, yani kuna kitu, kuna kitu. Kwa nini AUD USD? Ujue kuna kitu. Okay, you see Euro USD cha kwanza kabisa yenyewe ilirudi hapa, kama AUD USD haikurudi, umeona kwenye hii liquidity area. Alafu cha pili haija trade below this area. What is coming to your mind? Market movement. Umeona? Sasa wacha nitoe conclusion tu moja ya muhimu sana kupitia hizi vitu ambavyo tumeviona hapa. Sawa. Market direction is the same, but correlation are not the same. Do you understand? When we are talking about correlating, tunaongelea kitu ambacho kama kuna mwalimu wa Kiswahili hapo atanisaidia kuwa sambamba, yani tunakuwa, yani niko na wewe sambamba. Wale watu wa rali ya kwenye gari, oya sikuachi, niko na wewe sambamba. Yani ina maana hata kama umeniacha lakini niko hapa. That is correlation. Sasa this is, can you tell me that this one is correlating with AUD USD movement? Ziko sambamba? Haziko sambamba. Huyu kama ni safari ya kutoka Mwanza kuja Geita, huyu yuko Shinyanga, Alafu nani huyu yuko Sengerema, huyu yuko Sengerema, ila AUD USD ashafika Kasamwa, anaitafuta Geita. Kwa hiyo tunapoongelea correlation, usambamba, I don't think kama ina exist kwenye market. Kinacho I'm sorry, nitawapa chance ya kuongea.
Angalia na NZD.
Naomba nimalizie kwanza. Nitakupa chance ya kuchangia chochote unachokitaka, lakini naomba nimalizie kwanza. Mimi napendaga nikiwa nafundisha nikimaliza ndio namna gani veje. Umeona? Kwa hiyo usambamba ama correlation tunayoyasoma yako katika vitabu ambao vingi viko Google. Kwa hiyo don't think, usije ukafikiria kabisa kama una uwezo wa kupata pesa za bure kwenye Google. Ni ngumu. Kwenye hii dunia kila mtu anataka hela, my friend, everyone wants money. Kila mtu anataka hicho kidogo ulichonacho, my friend. Alright? Kila mtu anataka hicho hicho ulichonacho, anataka kiwe chake. That is the law of money. Ndio maana unaona matajiri ni wengi, maskini matajiri ni wachache, wa maskini ni tuko wengi. Umeona, maskini tuko wengi, matajiri wake wachache tu. Yaani unakuta mtu mwenye bilioni ngapi wako wachache. Kwa sababu gani? Everyone is struggling kutaka cha. Kwa watu wanatengeneza channels za hivyo. Kwa hiyo hivi vikwenda zinajulikana na watu wengi sana. Umeona, watu wengi wanavijua. Sawa sawa. Watu wengi sana wanakuwa wanajua masuala ya correlation kiasi kwamba hata hao big boys, sijui institution trader hawezi wakaruhusu ukaendelea kufaidika kwa hicho kitu. Siwezi nikasema kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye hii market kuanzia 2000, nadhani unamkumbuka huyo chale alikuwa anaitwa Yangamo. Alikuwa ni mtu hatari sana. Alikuwa ana trade Euro GBP, GBP USD na GBP JPY. Maana yake unakuta Euro GBP ameisell, GBP JPY, GBP USD zote deal na correlation. Lakini nenda kamwambia sasa hivi afanye hivyo uone kitakachomkuta. Nenda kaiangalia tu leo Euro GBP imebuy, alafu nenda kaangalia hao matakataka. Yaani kuna kitu utajifunza kwamba market is not the same as usual. Kwa hiyo unatakiwa ule chart ujifunze sana sana, uelewe. Tuachane na porojo, turudi katika hii hapa. Sasa conclusion nayo tu hapa ni kwamba correlation does not exist in the market. Ni propaganda tu ambazo zimewekwa ili watu waendelee kufuata hivyo, lakini kilichopo ni kwamba unaweza ukamwambia mtu hivi, they are the same direction. Umeshikia? Mfano V8 sawa, V8 inatoka pale feri inaenda inakuja Geita na IST muda huo huo inatoka feri inakuja Geita. Kitakachokuwa ni tofauti ni movement, lakini they have the same direction. Wote wanakuja mjini Geita. Umeshanielewa? Wote wanakuja wapi? Geita. Umeona? Kwa mfano, unaona hii Euro USD na Audi USD zote zinakuja hapa Geita. Umeona? Zote zinatakiwa zije hapa Geita, lakini Audi USD ni na Audi USD ni V8 tayari yeye ashafika Geita. IST ndio bado inafanyaje? Mdogo mdogo. Lazima, yani mark this word, lazima hii market itakuja hapa. Lazima hii market itakuja hapa. Ndio maana unaona tuko pale tunatafuta kuja hapa kwa sababu tumeshaona V8 imeshafika kwa sababu ziko in the same direction. Sasa jinsi gani unaweza kufaidika na huu mfumo ukaachana na mambo ya correlation? Hizi pair ziko in same direction kiasi kwamba moja inapowahi kufika katika area of liquidity fulani inakupa tokea. Kwa hiyo ninachotakiwa kutafuta mimi ni where should I do this fucking business? Ushanielewa? Yaani unatakiwa ujiambie wewe kwamba tayari nimeshaona Audi USD imeshafika hapa. Unaona, let me show you. This is Audi USD. This is Audi US dollar. Audi USD ishafika hapa. Sawa sawa, lakini haikurudi hapa. Euro USD bado iko maeneo fulani hapa, na ukipima kwenye Euro kutoka pale paka nipime hiyo nini, ni namna gani unafaidika kutokana na hizi. Kama ingekuwa sambamba, maana yake na hii Audi USD katika hii area hapa. Umeona, mimi hapa nikishafanya kitu, nikishafanya research ya kitu nikapata uhalisia, si hata kama unaniua. Yaani njoo hapa tubishane hizo correlation mpaka tufe. Unipe hizo sababu kama zipo zina exist na mifano ya chart. Yaani usije tu na propaganda na vitabu unavyovisoma sijui na DXY na nini. Yaani unakuja hapa na mfano wa nini, ikibuy hapa ikienda juu kama nimebuy napata hela, ikisell kama nimesell napata hela. Kwa hiyo hizi ndio vitu ambavyo inatakiwa tudili navyo, sio vitabu. Vitabu havitatupatia hela. Hizi candlestick ndio zenyewe zinatupatia hela. Sasa lazima tuchukue muda wetu mwingi tu invest katika hii mzigo hapa. Sijui umeelewa? Sijui watu wana, I don't know what people are they thinking like yani watu wanafikiria jinsi ninavyofikiria sijui.
Lakini mimi napenda sana kudoubt na kujiuliza maswali mengi mengi kutokana na experience ambayo nahitaji kuichukua ndani ya nini? Ndani ya market. Kwa hiyo huu sambamba, hizi correlation, usambamba ambao watu wanauelezea katika mavitu vitu, correlation is dump, ambao watu wanataka waendelee kuusambaza kwa watu wengine. Hilo kitu ambacho nataka uelewe ni market have the same direction. So for example, right now, let me give you sasa, hii nakupa na tuta trade wote. For example, let's say right now this AUD USD imeshatupa direction kwamba imeshafika hapa. So because ni USD quote pair na Euro USD is also USD quote pair. So there is high probability of the same to having what? A same movement. Do you understand? Kuna high probability ya zenyewe kuwa na movement tofauti lakini same direction. Samahani sana, movement ni tofauti, direction ni moja na hakuna correlation. Hiyo nimemaliza. We ni uwe, ni we ni mimi nishasema hakuna correlation. Correlation ni usambamba. Sasa niko sambamba na wewe, niko bumper to bumper. Yani usambamba, correlation maana yake ni bumper to bumper. Yani ukifanya hivi na mimi nafanya. Yani ukiambiwa hata utunge sentensi kwa kutumia bumper to bumper utaelewa. Niko na wewe bumper to bumper, sikuachi. Maana yake niko na wewe. Hadi USD imeiacha GBP USD, imeiacha na zile zote zile nyingine zote ziko katika manani mengine. Naongelea kitu kidogo tu ambacho lazima nawe kikakuumize kichwa. Nenda kafanye research yako. Uzuri mimi nawapaga knowledge muhimu sana. Nakupa kitu ambacho kitakusaidia. Mimi sikupigi porojo. Yaani ukiona tu mimi naongea always ni masuala ya kujenga. Sina masuala, hamna mambo ya umbea umbea sijui wote tunataka tupate hizi hela lakini tuzipate kwa akili. Unajua unaweza ukawa na hela na mimi nikawa na hela. Mimi nikazipata kwa njia ya biashara, wewe ukapata kwa njia ya wizi. Siku za mwizi ni siku ya 40, maana yake unapoteza kila kitu. Lakini mimi naifanya kwa njia ya biashara na kuomba Mungu na kufanyeje, nitafaidika. Si hamna 40 yangu. Umeona? Kwa hiyo hatutaki kujua unapataje hela. Sawa una hela lakini yani tunataka kujua ni kwamba sawa una hela lakini unazipataje? Umezipataje? Kwa na hiyo njia kuna mtu ataitumia atapata. Sijui unanielewa? Sasa wewe unakuta wewe umemfollow sijui Q Banks au Raja yule Rajabu yule anatrade gold yule na loti ya 50. Alafu yeye ana trade loti ya 50 ana mtaji wa dola milioni 1 kwenye account ya forex. Wewe una dola 50. Umeona? Yeye ana scalp pips 5 kwa loti ya 50 gold. Nenda kamwangalie pale Raja Banks uone kitu anachokifanya. Hakuna trade yote anachukua. Yaani sisi ni matajiri kichizi. Yaani tukipewa yeye anaenda movement ya 1 minute, chart zake ni 1 minute, 5 minutes. Sasa pale ndo unajiuliza njia yake anayotumia kupata hela naweza nikaitumia mimi? Naangalia kwa loti ya 0.01 nikiweka kwenye dola yangu ya 50 pips 5 ni dola 0.5. Oya, hiyo hainunui mkate hata Kenya. Hainunui. Bongo inaweza kanunua mkate ila Kenya ununui hata mkate. Kwa hiyo turudi kwenye somo, tuachane nao maswala. Kwa hiyo kwenye swala la correlation hakipo, lakini market ina same direction but different movement. Kwa hiyo ukiangalia hapa AUD USD haikurudi kwenye hii area, lakini Euro USD imerudi kwenye hii area. Ah, wewe naye unanipigiaje simu sasa hivi? Tuliacha mambo ya kipumbavu ase. Niko kwenye kipindi. Unaona? Kwa unaona unataka ufaidike kwa hii kitu unayojua. Sorry. Sorry mazee, kuna mtu ananipigia simu. Unataka nasikika, najua nasikika. Unataka ufaidike kwa hii scenario ya kwamba price za quote pairs zina same direction but different movement. Kwa hiyo nimeshaiona AUD USD imefika katika hii area hapa. Nini cha kufa unapima? Ukipima, ngoja nikuonyeshe hapa. Kuna hela za bure sana. Na utaona itafika hapa ndio utasema kwamba Dizo Dizombi mnyama mkali. Kuna pips 110 kutoka hapa kuja paka hapa ambapo AUD imefika. Sio hela za bure hizo, imebaki dakika 10. Kwa hiyo unachokifanya ni kwamba unatafuta liquidity area ya kusupport kile unachokijua katika akili yako. Kwa hiyo mimi najua nini? Mimi najua kwamba Euro USD anatakiwa aseli kufika huku. Kwa hiyo kwa mimi ninaye trade, usijui una trade nini. Mimi ninaye trade GLT, nitasema okay, kwa sababu inataka kufika hapa, natafuta liquidity area. Liquidity area ni nini? Liquidity area ni area ambayo inatakiwa nifanye biashara, yani maana yake ni Kariakoo pale sehemu Mwenge, sehemu penye a lot of activity. Okay, kumbe inatakiwa hivyo. Siwezi tu nikaja nika trade nikaanza kusell. Lazima nijue naselia wapi. Lakini ingekuwa ni correlation, maana yake ungeseli muda huo huo kwa sababu si iko sambamba.
Umenielewa? Sasa ukiangalia AUD USD kule yenyewe imeshasambaa, iko kule, lakini hii haiko sambamba na yenyewe. Ndo nakuja hapa sasa naanza kumark liquidity area. Mimi kwa mfano mimi nitatumia candlestick anatomy, nitamark hiyo candlestick hapo. Watu wanajua candlestick anatomy ni nini, ni candle ya tofauti katika movement ya muda huo, the candle which is different in the same time, yani ni katika current chart, current time frame ya, ziko mbili, ziko monthly candlestick na daily candlestick. Unajua hizo video zangu zishasambaa huko, watu wanazo. Umeona? Kwa hiyo nimeshagundua kwamba liquidity area iko humu ndani, hii price inatakiwa ije humu ndani ndio ichukue entry irudi huku. Ije sasa ifanye kama AUD USD ilivyofanyaje? Ilivyofanya, kiasi kwamba mimi hapa nitakachokifanya nitakwenda kwenye 1 hour kwenda kutafuta. Simple sana mwanangu, yani na kwenda kwenye 1 hour kwenda kutafuta wapi ambapo nitakuja kuisellia hili zaga. Natafuta nini? Liquidity engineering. Kwa hiyo niseme kama ni hapa, maana yake hii price ita maeneo haya humu inatakiwa ije maeneo haya. Kwa hiyo nikija hapa nikiangalia nakuta kuna entry ya kwanza hii hapa. Umeona? Kuna hii hapa, kuna hapa, kwa hiyo kuna uwezekano nachoangalia. Kwa hiyo kumbe hii price nishajua inakuja wapi? Inakuja kwanza humu ndani. Umeona? Inakuja humu ndani kwanza, alafu ndio ifanyeje? Ndio iondoke. Ndio iondoke ishuke chini kule ambapo AUD USD imeenda. Tumia akili. Yaani I say, hii forex atakoma. Ndio maana unaona leo asubuhi sisi tumebuy hapa kwenda pale kwa sababu tunajua nini price inaenda wapi kwenda kufuata nini. Do you understand? Nimefunga zingine lakini I think na kama position moja, yes. Na position moja hii hapa. Hii hapa. Let me show you. Na position moja hii hapa. Hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hizo dizombe mnyama mkali. Kwa hiyo wewe ukiona matokeo labda watu tunaonyesha it's hard work, hard work working. Kwa hiyo huyu hapa unaona kabisa price inakuja mahali fulani kutokana na kitu fulani ambacho unakijua, lakini ungeenda na masuala ya correlation mpaka sasa hivi ungekuwa zako unasubiri isell tu isell, maana yake hizi za buy leo ungekosa. Kwa hiyo ndugu zangu, I can conclude dakika 6 hapa. Nataka tu, sijui kama nimeeleweka kwenye hili swala, na kama sitaeleweka nitaangalia na baadhi ya ma comments za watu katika YouTube ili nijue kama somo limeeleweka au natakiwa kurudia kwa upana zaidi. Do you understand? Kwa hiyo kwa leo naomba niwakaribishe watu wawili tu. Kama una swali uliza, kama unataka kuongea chochote kwa ufupi kabla sija conclude.
Hizo
Tajiri.
Nilikuwa nazungumzia kwenye correlation ya na vipi na kwenye NZD USD, maana nimeona umeitenga yenyewe.
Yani hamna correlation mpaka sasa hivi bado unaongelea correlation, maana ungekuwa karibu ningesha kulamba kofi mwanangu. Alafu unajua mimi ni mwalimu kabisa yani. Yaani napigaga kweli.
Nimekuelewa mwalimu.
Kwa hakuna correlation, kuna kitu kinaitwa same direction but different movement.
Sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo NZD USD, Euro USD, GBP USD, they have same direction but with different movement.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hapo Euro USD ni V8, ile pale GBP USD labda ni Lamborghini, maana ile inasepa. AUD USD labda ni Subaru. Kwa hiyo haziko sambamba, ila zinaenda sehemu moja. Maana yake utakuta moja kama labda ni safari ya kuja Arusha, moja iko ndo iko kutoka Mwanza kuja Arusha, moja labda ndo iko hapo Tinde, nyingine iko Singida, nyingine inaitafuta Kateshi wapi. Niko kwenye deep profit wakati naongea na wewe sasa hivi, price ina pump kwenda juu, unyama ni mwingi. Kwa hiyo natakiwa uelewe. Kwa hiyo hicho ndo tunachokifanya, hicho ndo tunachokifanya na hicho ndo natakiwa ukijue. Mwingine wa pili, swala la pili nini? Sorry. Mwingine anayetaka kusema chochote kuhusiana na correlation, wewe sema unachokijua tukusahishe. Ukiendelea kukaa na doubt, ukiendelea kukaa na doubt haujifunzi. Doubting, huwezi ukajifunza na doubt, lazima ukaseme ili usaidiwe, kwa sababu kuna watu ambao tunafanya kazi na charts muda mwingi. Sio kwa Mungu, sio kama Mungu ametubariki wala nini, ni kwamba we putting in work. Hata wewe unaweza kuwa na jicho la tofauti katika market, ni hujaweka tu.
Dizo, nilikuwa naomba kuuliza.
Uliza swali boss.
Na je kuhusu zile TFF ripoti?
Kiukweli ni mara ya kwanza nilisema kwamba mimi mambo ya fundamental au naongelea zile levels ambazo zinakuwa zinatolewa. Alikwambia Achana na uscammer.
Yeah.
Zinafika, lakini why? You have to find reason to go there. Yaani mtu ameshakwambia labda leo naonaga they are posting na huwezi ukafanikiwa, yaani uambiwe tu zile levels hivi, ni price inafika pale kwenye ile level, lakini make it profit. Kwa hiyo ninachokutaka nikwambie ni kwamba chochote unachokifanya kiwe na sababu. Kwa mfano nimeambiwa kwamba this is the level, kwa sababu wanazitoaga tu kwamba 0 point ngapi, 0 point ngapi, unatakiwa ujue okay, pale ndio level amesema price itafika pale, natafuta njia ya kwenda nayo pale. Sasa hizo njia ndio experience ulizozijengea, either shift, breakout, liquidity engineer, new formation, yani matakataka kibao, matakataka sijui ushanielewa. Bado dakika moja. Tajiri mwingine, oya Bilali, umenyosha mkono, unmute your mic.
Habari.
Salama, kwema?
Kwema tu. Nilikuwa naulizia hapo kwa hiyo unasema correlation haziendani ni 100% haziendani kabisa, but hapa hivi hii left shoulder unatumia kwa entry ya kusell, sijaielewa vizuri hiyo OHLC umeitumia, ulikuwa unazungumzia candle anatomy.
Ah, mimi naongelea hapo hicho nilichokifanya ni maswala ya we unaweza ukasema kwa sababu ni wewe unaweza ukasema mimi nitatrade labda unaweza ukasema mimi nitatrade order block ni sawa, lakini kila mtu ana namna hii.
Naam.
Mimi ni namna yangu ya kuchukua entry. Mimi nachukua entry according to liquidity engineering. Liquidity engineering viwili, kuna promotion lakini kuna sasa hii ni hizi ni nyingine.
Okay. Yes.
Kwa hiyo hii ni njia yangu ya kuchukua entry. Kwa hiyo sisi tushajua kwamba price inakuja ndani ya sehemu sasa sehemu ya kufanyia biashara ambayo ni liquidity area. Sasa ni nini ya kuchukua entry kwenye? Kwa hiyo unakuta hapa kuna mtu ameweka hapa kwenye liquidity, kwenye order block hapa, kuna mtu sisi tuko hapa tunasubiri kwenye engineering, kuna mtu anataka ije ipige hapa ifanye stop hunt aja.
Naam.
Yani kuna watu kila mtu ana njia yake, lakini kitu ni kile kile kimoja ambacho takiwa tufanye. That is the thing. Okay. I think sasa kama maswali mengine mtauliza huko kwenye nani, tutajibiana kwenye comment. Nipende tu.